Naomba uinamishe kichwa tumuombe Bwana baraka zake kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Wewe mfalme usiye na rika, Mungu wa mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasongea mbele zako mchana wa leo kwa sababu tunakuhitaji. Hekima hatuna, tumepungukiwa. Tunaomba utusaidie kwa hekima. Tumesongea mbele zako manake tuna madhaifu ya kila aina. Kuna wale wamejeruhiwa nyumbani asubuhi ya leo, wamekuja na mawazo tata. Kuna wengine ni mawazo ya kiuchumi, ya kifedha, ya magonjwa. Wamezongwa kila upande, wameshindwa, wamefinyika. Na hata wengine tuliowasimamisha leo kwa ajili ya kushindwa sehemu fulani, labda ni kwa sababu mambo yamekuwa magumu sana kwao. Sisi ni wanadamu, hatujui, lakini wewe Mungu unajua. Naomba mchana wa leo hoja zile ziondoe kwenye akili zetu, katika mioyo yetu, na utuelekeze fikra na mawazo, na tubwage makini katika kuelezwa kwa neno lako. Kubali kwamba haya yatakuwa ya faida katika nyoyo za watu wako, kwa maonyo, kwa mafundisho, kwa kuadibisha, kwa kurekebisha, kwa kuelekeza, ili yule mtu wa Mungu akaweze kutayarishwa kwa kila kazi iliyo njema. Mtumishi wako naomba neema iliyo maalum, nifiche nyuma ya ule msalaba, wewe ukazungumze na watu wako. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Hii ni Jumapili ya nne kama tumekaa katika, asante Joshua, kama tumekaa katika habari ya mauti, kuzimu na jehanamu. Kwanza kabisa tulitamani tujue mauti ni kitu gani. Tunaposema mtu amefariki tuna maana gani? Tukasema tuna maana tatu katika mtizamo wa Biblia, kwamba kuna kufa kiroho, alafu kuna kufa milele ambayo mistari ya maandiko inaita mauti ya pili, alafu kuna kifo cha kimwili. Mambo hayo uliyanakili. Kikubwa ambacho tuliwahi kudokeza wakati ule kwa ujumbe wa kwanza ni kwamba vifo hivi vyote vitatu vina sifa moja ama kitu kimoja kinaziunganisha katika maelezo, na ni hiki ya kwamba vile vifo vyote vitatu vinahusisha utengano wa aina fulani. Kama ni kifo cha kiroho, kina maana ya utengano na Mungu kwa muda. Mwenye dhambi anasemwa kufa kiroho, maana amefarakanishwa, ametenganishwa na Mungu. Naam, tunapoongea kuhusu mauti ya milele, kifo cha milele, ama kwa lugha ya Ufunuo mlango wa 20, mauti ya pili, jehanamu, moto wakao milele, ni kutenganishwa na uwepo wa Mungu, si kwa muda, lakini milele. Huku hakuwezekani kurudishwa nyuma. Mauti ya kwanza ya kiroho inawezekana mtu katika kufufuliwa kutoka kwa wafu, kuzaliwa mara ya pili, kufanywa kiumbe kipya, kutengenezwa kuwa mtoto wa Mungu, mtu yule akatoka katika mauti ya kiroho. Na mauti ya kimwili, yale ya tatu, pia tutaondoka kwayo siku ambayo parapanda italia na Bwana wetu atakuja na baragumu kuu na sauti ya malaika mkuu. Niko kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13. Tusihuzunike, anasema mtume, kama wale wasio na matumaini, maana Bwana wetu atashuka na tarumbeta kuu na sauti ya baragumu na vile vile sauti ya malaika mkuu, nao waliolala wataamshwa. Kwa hivyo kuna kuamka katika mauti ya kimwili, lakini mauti ya milele hakuna kurudi nyuma. Na mauti haya ya mwilini ni kutenganishwa roho na mwili, yale tulisema. Ujumbe wa pili tukaangalia kweli saba ambazo haziwezi kupingika juu ya mauti, tuliyataja moja baada nyingine. Jumapili iliyopita nilianza sehemu ya kwanza ya ujumbe huu, kwa nini jehanamu, umuhimu wa jehanamu, kwa nini tuhubiri habari ya jehanamu.
Na katika Jumapili hiyo ya jana, ujumbe wa tatu, tulidokeza katika sehemu ya kwanza mambo kadha ambayo ni muhimu sana, na tumefika katika ujumbe wa nne. Ujumbe wa nne ni maendelezo ya ujumbe wa tatu ambao tuliuteremsha ama tuliudondosha Jumapili iliyopita, na bado tunakaa na habari ile ya kwa nini tuhubiri habari ya jehanamu. Ila leo nina kichwa tofauti kidogo, na kichwa kile ni hivi: kwa nini Mungu ataadhibu watu katika moto wa milele usiozima, jehanamu? Maana ukweli uliopo, ndugu wapenzi, ni kwamba jehanamu kama tulivyosema, mauti ya milele kama tulivyosema, mateso yasiyo na rika, yasiyo na kifani na yasiyo na mwisho ni ukweli usiopingika wa Biblia. Naam, tulidokeza ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alihubiri habari hii zaidi ya alivyohubiri habari ya raha mbinguni. Huu ni ukweli ambao lazima kila mmoja wetu akumbane nao, akabiliane nao. Nataka niseme mambo matatu ya utangulizi ya ujumbe huu, kwa nini Mungu ataadhibu watu jehanamu ya milele. Mambo matatu nataka niseme kwa utangulizi. Nataka niseme ya kwamba jehanamu, na ili kukumbusha tu, ilitengenezwa na Mungu kwa makusudi. Jehanamu ilitengenezwa na Mungu kwa makusudi. Jehanamu na kuzimu si ajali ya maumbile, si ajali, si jambo lilofanyika. Mungu alifikiria kwamba nimeshindwa vile nifanye na hawa wanadamu ambao wameasi, basi nifanye namna gani? Singetaka kufanya hivi, lakini basi nitengeze jehanamu. Kibahati mbaya nilikuwa nataka waingie mbinguni, lakini kwa bahati mbaya hawakushirikiana nami katika mtindo wa wokovu na katika kusema kwa injili, hivyo na watupa jehanamu. Hapana, jehanamu iliumbwa na Mungu. Nataka hiyo iingie kwenye akili zetu, maana kuna watu wamedhania ya kwamba jehanamu iliumbwa na Ibilisi, Shetani. Hapana, maanake Shetani mwenyewe tunaambiwa katika Ufunuo mlango wa 20 ya kwamba yeye pia na mapepo walioungana naye, ambao ni wale theluthi tatu ya malaika walioanguka toka mbinguni, hao pia pamoja na kifo na kuzimu watatupwa katika jehanamu ya milele. Kwa hivyo shetani hakuumba jehanamu, shetani mwenyewe atatupwa jehanamu, mwenye jehanamu yupo. Singependa katu yeyote akaweze kuhadaika katika fikra zake ya kwamba jehanamu haina malengo, ya kwamba jehanamu haijaumbwa na Mungu. Iliumbwa na Mungu. Jambo la pili nataka niseme ndilo hili: sio shetani na si malaika, awe aliyeanguka ama aliye mtakatifu mpaka wa sasa, atakayetupa watu jehanamu ya milele. Si shetani, si mapepo, si malaika. Haitokuwa Gabrieli wala Mikaeli wala wazee 24 wanaoelezewa katika maandiko. Hao hawatahusika katika kutupa yeyote jehanamu. Atakayepeleka watu jehanamu ya milele, ndugu mpenzi, ni mwenye enzi Mungu mwenyewe binafsi. Narudia kauli hii. Atakayetupa watu jehanamu ya milele ni Mungu mwenye enzi kibinafsi. Wanadamu wataona uso wa Mungu akiwapeleka jehanamu. Wanadamu watahisi mkono wa Mungu akiwatupa jehanamu. Wengine wakafikiria, ho, tunaambiwa Mungu ni upendo, Mungu ni mzuri, hataki watu wawe jehanamu.
Haiwezekani kwamba mimi Mungu mwenyewe atakuwa ananisukuma kwenda jehanamu. Elewa, ni Mungu mwenyewe. Mathayo 10:28 tulisoma, Yesu anasema msimuogope yeye ambaye anaweza tu akaua mwili wala asiweze kudhuru nafsi, lakini muogopeni yeye ambaye baada ya kuua na mwili huu ana uwezo wa kuitupa nafsi katika jehanamu ya milele. Ni nani huyu? Ni Mungu mwenyewe. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo ama Fatimo, anaona maono na yule Yesu aliye hakimu mkuu, Mungu wetu aliyepaa akakaa katika mkono wa kuume wa uweza wote. Yohana alipomwona anasema kwamba katika macho yake yaliwaka mithili ya jua, nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji, kama pamba. Nao mataifa walipomuona uso wake walilia wakisema, ee ardhi, funguka utumeze, tusikaribie macho haya tunayoyaona. Yule mtoto aliyezaliwa katika hori ya ng'ombe miaka 2000 iliyopita ni mfalme wa wafalme. Yule Mwokozi aliyezaliwa akateswa akafa kwa ajili yetu, hatakuja kama Mwokozi, atakuja kama hakimu mwenye hasira katika macho yake. Atakayeweka watu jehanamu ni Mungu mwenyewe. Jambo la tatu, nasema ni kwa utangulizi. Jambo la tatu ambalo napenda ukaweze kufahamu na usiwahi katu kusahau wala kujihadaa kwayo ni jambo hili kwamba Mungu mwenyewe atawahifadhi watu na kuwashinikiza na kuwaweka jehanamu. Hatawapeleka tu aondoke aende zake. Mungu mwenyewe kibinafsi atahakikisha kwamba watu hawa wako jehanamu. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 19 hadi 23, tunaambiwa habari za Lazaro na yule tajiri. Lazaro ni mtu maskini, tajiri alikuwa ni mtu aliye na vingi vya kula na kusaza. Basi kama ilivyo ada ya wote wanaoishi, mabwana hao wawili pia wote wakafa. Walipokufa tunaambiwa ya kwamba walijitokeza, mmoja alichukuliwa na malaika kupelekwa kwenye kifua cha Ibrahimu na mwingine akachukuliwa akaingizwa kwenye jehanamu. Kule alikuwa anamuona Ibrahimu, anamuona Mungu, anaona wale wateule walio ng'ambo ya pili. Akasema, Baba Ibrahimu, naomba umtume mmoja, tumana tafadhali, tumana aende chini kule, ambie watu wangu mambo yaliyoko hapa ni magumu, ni mabaya. Majuto ni mjukuu, huja baadaye. Matendo wanayotenda wanadamu kwa sasa, ufedhuli wanaofanya wanadamu kwa sasa, ubahili wanaofanya watu kwa sasa. Wengine hudhani kwamba Mungu hahesabu. Tulikuwa hapa katika Bible study, nikasikia mtu akisema habari ya mbona watu wanatenda dhambi. Vitisho vya Biblia vinatolewa tu ya kwamba nafsi itendayo dhambi, nafsi hiyo itafariki. Mbona hawafariki? In fact, kuna wakati tunaona wanatenda dhambi na wanazidi kunawiri. Iko siku moja nabii mmoja anamwambia Mungu, Bwana, niambie, mbona wenye dhambi wanafanikiwa, wanafaulu, nasi watumishi wako wenye haki tunateseka, tunapata shida. Ulimuona jirani aliyemfisadi ukadhani au fisadi tamshika tampeleka jela. Haikumpeleka jela, amejenga nyumba kubwa, wewe bado uko kwenye nyumba ya matope. Unajiuliza, kwani Mungu anaposema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, ya kwamba kila kinachofanywa kitalipwa hapa, una maana gani? Wengine wakasema Mungu amechelewa. Petro anatuambia hapana. Petro wa kwanza mlango wa 3 anasema kwamba msihesabu subira ya Mungu kama kuchelewa. Msihesabu subira ile kama kuchelewa. Anasema kila dhambi inayotendwa, kila kosa linalofanywa, kila ukaidi unaofanywa, Ni kujiongezea, kujilimbikizia kwenye kikombe cha hasira. Kinazidi kujaa, kinazidi kujaa. Sijui leo ya mtu imefikia wapi kwa makosa yote aliyofanya tangia azaliwe, lakini kitabu kinatuambia kikombe kinazidi na kinazidi na kinazidi, alafu itafika siku Mungu anakuambia wakati umefika wa kunywa kikombe ulichokijaza wewe. Ndio utajua kwamba matendo yale yote uliyotenda, ukaidi wote uliofanya, haikuwa kwamba Mungu haoni. Mungu anaona. Na Bwana mwenye enzi Mungu atawaweka watu jehanamu, ni yeye mwenyewe. Kiingereza anasema God will preside over hell. Watu wengine wametuambia, na naamini kabisa habari hii, jehanamu ni moto uwakao milele, hauzimiki. Nitaongea habari hiyo kwenye ujumbe wa 6. Moto uwakao milele usiozima, vilio na mateso na kusaga meno. Maandiko yanasema mateso yaliyo katika jehanamu hayajawahi kuonekana, hayajawahi mtu kuhisi, mawazo hayajafikiria, macho hayajaona, moyo haujahisia habari hii. Unakumbuka habari ya Nebukadneza? Danieli mlango wa 3. Nebukadneza ametangaza watu wainamie sanamu. Waliokataa walifanywa namna gani? Walitupwa kwenye tanuri ya moto. Kitabu kinasema walipomchukua Meshach, Shadrach na Abednego kuwatupa kwenye ile tanuru ya moto, kitabu kinasema mvuke. Uweza wa ule moto ulikuwa mkubwa sana, ya kwamba wale waliokwenda kutupa watu ndani wenyewe walianguka kwa uweza wa ule moto. Sasa maandiko yanasema moto kama huu ujulikanao mbinguni ni mara 7, 77 na elfu na milioni, wala haijawahi kuonekana. Ni moto ambao unauweza sio tu wa kuchoma mwili, lakini inaweza pia ikachoma na nafsi ya binadamu. Siogope moto wa kawaida, maanake moto wa kawaida unachoma mwili huu tunauona, alafu nava ama neva zile chembe chembe za damu zinazokuonyesha uchungu zikishafariki dakika kidogo, labda moshi umekupiga, hata unapochoma mwizi ni dakika kidogo, kiwa nyingi 15 mtu amekata roho, yanayofanyika baada ya hapo haisi tena. Jehanamu inachoma mwili na inachoma na nafsi. Nani awezaye kufanya kazi hii? Si moto wa kawaida. Waliotufundisha wakatuambia Mungu mwenyewe atakuwepo jehanamu, kama kile ambacho Waibrania 13 imesema ni moto ulao. Wale watakatifu watampata Mungu kama mwenye mapendo, God of love, Mungu wa mapendo, mwenye huruma, mwenye fadhili na fadhila. Maanake Mungu yuko kila mahali. Jehanamu Mungu yupo kama moto ulao. Binadamu wataonja Mungu katika njia ambayo hawajawahi kuiona. They will test God. Unasikia maandiko yanatuambia, njooni muonje, muone Bwana ni mwema. Come test and see that the Lord is good. Vile vile tunawaalika watu mjaribu mambo hayo mnayoyafanya, msimwamini Yesu, msiishi sawa, mtaonja sehemu ile nyingine ya Mungu. So mambo matatu ni Mungu ameumba jehanamu, ni Mungu anatupa watu jehanamu, ni Mungu anasitiri watu jehanamu. It's God, not the devil. Sasa baada ya kusema mambo haya, napenda manake tunapozungumza habari hii, maswali yanayokuja katika mawazo ya watu na labda katika mawazo yako ni je, habari kama hii ya kuogofya, ya kutisha, mbaya, inawezekanaje ihuiane na tabia ya Mungu? Mbona hatukuelewi mchungaji? Manake unayochora picha hii ni ya Mungu katili. Ila wakasema Mungu wetu si katili namna hiyo. Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa mapendo, Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu hapendi watu wachomeke. Jamani, Mungu gani huyo ambaye anataka watu wachomeke namna hii? Sasa maswali matatu yanaibuka kwenye kichwa chako, Maswali matatu yanaibuka kwenye vichwa vya wasomi wa Biblia. Wengine walichukua nafasi, wanatheolojia karibu 40, na walipokaa wakajadili, wakatathmini na kudadisi habari hii, wakasema Mungu ni wa upendo, ni wa huruma, ni mzuri, ametuumba, ameumba na mbingu. Sifa hizi hazilingani na jehanamu kama hiyo. Kwa hivyo wakasema hakuna jehanamu. Maana akili ya binadamu inashindwa kuhuisha, kuanisha mambo haya mawili, kwamba Mungu mzuri anawezaje akafanya watu vibaya namna hii? So swali la kwanza linalokuja kwenye akili zetu ambayo lazima tujibu mchana wa leo ni je, habari ya jehanamu inahuiana na asili ya Mungu? Inalingana, inaendana? Ama mchungaji, mnatuambia habari ambayo inapingana na asili ya Mungu? Swali la pili ambalo utauliza kwenye kichwa chako, na swali hili lazima pia tulijibu mchana wa leo, ni swali hili: je, adhabu hii inayotolewa inalingana na makosa yaliyofanywa? Inaonekana kana kwamba Mungu anapatiliza maasi kwa uzito uliopita uzito wa kosa. Watu husema namna hii. Sasa hili ni swali la pili. Je, adhabu hii inalingana na uzito wa kosa? Lakini swali la tatu ambalo labda pia litatushughulisha katika mchana wa leo ni swali hili: na Mungu anapata nini katika kufanya watu vibaya namna hii? Alafu atavuna nini? Itamtukuza vipi? Watu kulia na kusaga meno na kuteseka katika giza totoro, moto wakao milele, itamfanyia Mungu uzuri gani? Faida gani iko katika mambo kama haya? So maswali matatu napenda nikajibu, na nikishajibu hayo nitafunga ujumbe wa leo. Kwanza kabisa basi, habari ya jehanamu na moto wa milele, je, inalingana na asili ya Mungu? Turahisishe ile swali. Wema wa Mungu unaambatana vipi na hasira kama hii ya Mungu? Utakatifu wa Mungu, kwamba ni Mungu mzuri, mtakatifu, inakuwaje afurahie mtu kuwa jehanamu ya milele akiwaka kiberiti? Na hii inatuleta katika kutathmini wasifu wa Mungu, sifa zinazomwelezea Mungu wetu. Wengine husema, unajua pastor, kama wewe ni mtu mzuri sana na unajali watu na unapenda watu, hutataka watu waumie. In fact, sisi hujiuliza swali na tukajijibu wenyewe kwa kusema ya kwamba kama wewe ni mtu mzuri, basi ukikosewa, na kama wewe ni Mkristo mzuri, usilipe mabaya kwa mabaya. Na ni kweli kabisa kwamba Bwana wetu ametufundisha ya kwamba msilipe mabaya kwa mabaya, ila kwa mabaya lipeni mazuri. Akiwapiga mtu kofi pande moja, mgeuzie pande ya pili. Akikunyang'anya koti, mtolee na shati umpatie. Bwana wetu ametufundisha vile. Basi inakuwaje Mungu hafuati hiyo kanuni? Sasa kuna pahali tunakosea kidogo, hatujakosea. Maanake kama tunavyosoma Biblia na kama tunaelewa habari ya Biblia, basi tunaelewa kwamba Mungu wetu hafanani na sisi. Ndio maana anaitwa Mungu na sisi tunaitwa binadamu. Ndio maana anaitwa muumba na sisi tunaitwa viumbe. Moja wapo ya sifa zinazomtenganisha Mungu na sisi ni kwamba Mungu ana tabia ya umilele, sisi hatuna tabia ya umilele. Sijui kama tuelewana.
Mimi nina mwisho. Kuna siku nilizaliwa na kuna siku niliumbwa. Ni kweli kuna siku nitafariki, sitakuwepo duniani. Hivyo ukinikosea leo, elewa kosa lako kwangu ni la muda, ni la muda. Maanake mimi ni kiumbe cha muda, naishi ndani ya muda na wakati. Kosa unalonifanyia linachukua maumbile ya muda niliyo ndani yake, haiwezi kuwa ya milele. Unaweza ukanitia pingu, ukanifanya mtumwa wako, ukanitesa usiku na mchana, lakini huwezi nitesa milele. Kwa sababu gani? Iko siku nitafariki, ama wewe utafariki. Mungu ni wa milele. Hii ina maana kosa analofanyiwa Mungu linachukua tabia ya umilele. Sijui kama tuelewana pale. Wewe ni kiumbe cha muda na wakati. You are a creature of time. Kwa hiyo makosa unayofanyiwa wewe yanachukua maumbile ya time, wakati. Mungu kwa sababu ni wa milele, kosa analofanyiwa linachukua tabia ya milele. Hivyo adhabu inayotokana na lile kosa pia lazima lichukue tabia ya milele. Wengine husema kwa Kiingereza, God forgives and forgets. That's a lie. That's a lie. Mimi nasahau, Mungu hasahau. Hii ndio maana kitabu kinasema ya kwamba msidhani subira ya Mungu ni kukosa kufanya anayotaka kufanya, ila anangojea mtubu. Msipotubu munaongeza makosa yenu juu ya makosa, zinahesabiwa. Warumi mlango wa 2 mstari wa 16, itakuja siku hiyo atahukumu kila fikra, kila wazo ambalo lilipita kwenye akili yako, sio tu matendo uliyotenda, lakini pia mawazo yaliyopita kwenye akili yako yako kwenye record ya Mungu. Mungu hasahau. Mimi itafika wakati uchungu ulichonifanyia itatoka, uchungu nilichokufanyia itatoka, huenda hata usahau kabisa. Mungu ni wa milele, hasahau. Kwa hivyo kosa linalofanyika daima lipo mbele yake. Hakuna adhabu inayofaa kuliko adhabu ya milele. Waza jambo la tatu katika mfano huo na mtiririko huo. Huyu Mungu tunayemzungumzia ni Mungu aliye mtakatifu zaidi. Rose, unaelewa tukisema Mungu ni mtakatifu? Holy, takatifu. Peter, ukinikosea mimi, nikikukosea wewe, twaweza tukaelewana. Manake mimi binadamu, niliyokufanyia wewe unakumbuka ulimfanyia Emily. Basi unapotaka kunilipiza kisasi, kuna vitu vinakuzuia. Hata mimi nilikosa linaweza likanipata, manake wewe si mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na sio tu mtakatifu, lakini kitabu kinazungumzia utakatifu wake mara tatu. Isaia anapata nafasi ya kuingia mbinguni kwenyewe, Isaia mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na anapofikishwa kwenye maono katika kiti cha enzi, Isaia anaona makerubi na maserafi. Hawa ni malaika wasafi ambao tangia waumbwe hawajatenda dhambi, hawajafikiria dhambi, hawajatamka dhambi, hawajatenda dhambi. Hakuna doa, hakuna kunyanzi, hakuna mawaa ndani yao, ni wasafi malaika hao. Hawa ndio wanazunguka kiti cha enzi, na kitabu kinasema mbawa zao wameziweka kwenye nyuso zao, Wasiangalie yule mtakatifu kupita kiasi, wasimuone, wasimuone katu, ingawa hawana dhambi hawa, hawajatenda dhambi hawa, ni watakatifu hawa, lakini utakatifu wao unaonekana kama dhambi machoni pake yeye ambaye utakatifu wake haupimiki. Alafu wanalia wakijibizana, mtakatifu, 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 utukufu wako umejaa hewa. Katika Agano Jipya Paulo anatafakari habari hii katika wa Timotheo waraka wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 16, Paulo anasema yeye ni Mungu anayeishi kwenye mwangaza usioweza kusongelewa. Mwangaza usioweza kusongelewa. Lau habari hii tungelijua, tungekuja kwenye ibada na mawazo ya uoga na kutetemeka. Haungeingia kwenye ibada kama choo, maanake unakuja kwenye uwepo wa Bwana. Ni Mungu akaaye pahali ambapo kuna mwangaza usioweza kusongeleka. Tuwezi. Habakuki anasema katika mlango wa kwanza mstari wa 13, wewe ni mtakatifu kiasi cha kwamba huwezi ukatizama dhambi, huwezi ukaitizama dhambi. Sasa ukimjua Mungu wa namna hii, unaanza kuona ukubwa wa dhambi inayotendwa, kwamba dhambi yetu ni kubwa sana. Lile wazo chafu nililowaza, ile picha mbaya niliyofikiria, jambo hilo kwa Mungu ni chukizo, linamuudhi Mungu wa milele. Ataipatiliza kwa muda gani? Ataiadhibu kwa muda gani ndio itoshe? Hii ndio maana adhabu ya jehanamu ni adhabu kali kuliko vile tunavyoweza kufikiria. Maanake utakatifu wa Mungu ni mkubwa kuliko vile tunavyoweza kufikiria sisi. Nataka nipeane mfano ambao tumepeana siku nyingi na inafaa katika kueleza habari hii. Tumemuona Peter. Peter, simama. Ndugu yetu Peter alipokuwa amekaa pale, tulimuona ameshikilia kitu katika mkono wake, ameficha na anachuna ile kitu akiangusha, na hatujui ni nini. Unaelewana? Anachuna akiangusha, akiangusha, na hatujui ni nini. Tuliposonga karibu, tukamuuliza Peter, unachuna nini? Akatufanyia mkono vile kwa kufungua, akasema ni miguu ya odede, panzi, parare, ninachuna nikitupa. Tutajiuliza maswali kuhusu Peter. Amekosa kazi ya kufanya ama ni nini? Na Peter huyu akili zake zinafanya kazi vizuri, anapata raha gani katika kumchuna panzi? Lakini tutapeleka polisi? Hatuwezi peleka polisi. Tutachukua mawe tupige nayo? Manake panzi ni mnyama mdogo, hana maana, hana thamani. So Peter hatutomwadhibu, hatutomfikiria vibaya, sio kwa sababu haui, lakini anachokiua ni kitu ambacho hakina thamani. Kaa. Tukaja tukamwona Rebeka, simama. Rebeka naye amekunja mikono yake miwili, ameshikilia kitu mle ndani na anachuna akitupa. Tuliposonga karibu, tukamuuliza Rebeka, nini unayo kwenye mkono? Rebeka akatuonyesha chura. Chura. Anavuta miguu ya chura akitupa. Naona nyuso zenu mnavyoniangalia, mnavyofanya, ni jambo ambalo halifai, linatisha. Tuweza kudhania labda ni mganga huyu mama, ni mchawi kwao, ile uchawi ilimwingia akashindwa, ni mchana hawezi kimbia usiku, sasa akaanza fanya hivi vitu kwa chura, ama ni nini imefanyika? Lakini tuna hisia, hatuwezi mpeleka polisi, Hatuwezi mpiga mawe, lakini tuwamfikiria vibaya kuliko tulivyomfikiria Peter. Ni kweli au si kweli? Maanake ukilinganisha panzi na chura, chura na thamani kubwa zaidi. Dhambi ni ile ile ya mauaji, ukatili, lakini ilipofanywa kwa kiumbe kisicho na thamani hakukuwa na adhabu kubwa. Kimefanyika kwa kiumbe ambacho ni kikubwa kidogo, tuwasikia vibaya zaidi. Ni kweli au si kweli? Rose tukamuona Rose naye katika mkono wake, in fact si mkononi, Rose ana begi, ndani ya begi tunaona aking'ang'ana na kitu akivuta. Tuliposonga karibu tukaona ni mtoto mdogo amezaliwa, ndiye anavuta mikono akitupa. Tutafanya namna gani? Kama ni mimi Eli, sitomwacha. Nitafikiria huyu mtoto labda bado angali hai, nimwokoe yule mtoto. Na katika kunyakua mtoto yule kwa mikono ya Rose tutapambana sana, na sitomwacha pale, lazima tutampeleka jela. Asante. Dhambi ni ile ile ya mauaji. Kwa parare haina madhara makubwa, kwa chura ina madhara makubwa kidogo, lakini si makubwa sana kwa mtoto. Hii ndio maana usiwahi linganisha mawazo yako juu ya dhambi mnazotendeana na dhambi iliyotendwa kinyume na Mungu. Si jehanamu. Jehanamu ndiyo adhabu inayofaa kwa kosa linalofanywa kwa Mungu mkuu wa namna hii. Kuna kosa lingine. Lakini mchungaji, Mungu atakuwaje mwema? Atakuwaje mzuri? Chukua mfano mwingine. Take another example. Elizabeth ana watoto, najua watoto wake, mmoja anaitwa Daniel, mwingine anaitwa Mike, mwingine anaitwa Velma, mwingine anaitwa Kari. Haya. Amekuja mtu kwako Elizabeth, jangili usiku. Na alipoingia kwenye nyumba yako, kwanza kabisa aliua baba ya watoto. Mkata shingo mkiona. Baada ya kufanya vile, akachukua Mike, akadunga kisu, akachukua Velma, akapiga na rungu mpaka akafa machoni pako. Wewe kwa bahati nzuri kapona. Tukamshika yule bwana, manake tukupenda sana, tukakujali. Ulipopiga simu niliitana Jeff, nikaitana na Selemani, tukaitana kina Henry, wakaja, tukaja tukamzingira yule bwana tukamkamata. Basi tukaenda naye mpaka jela. Kawekwa seli, akapelekwa Monday, kesho akapelekwa mahakamani. Haya, kesi imefanywa, ushahidi umetolewa, panga yenye damu, damu yenyewe ni ya Michael. Mkono wake ulipokuwa dusted for fingerprint ikapatikana ni yeye alikuwa ameshika panga. Mashahidi wakasema, manake sisi tulikuja tukampata, tukashuhudia ni yeye tulimuona. Baada ya mambo haya yote, jaji anasema hakuna tabu, hiyo mambo yote mmesema ni kweli na hii makosa ilifanyika, lakini bwana, sisi ni binadamu, wema uko katika nyoyo zetu, lazima tuwe na msamaha. Huyu bwana nimemwachilia, wewe bwana nenda zako na usifanye tena. Na waona mnacheka, maanake jambo hili haliingii kwenye kichwa. Tutaondoka hapa na kina Christinas, mimi mwenyewe nitaongoza maandamano hayo, na tutabeba mabango, tutatembea Mumias hii mpaka Kakamega, mpaka Kisumu, ikibidi mpaka Nairobi, tukisema haki ifanyike. Ni kweli au si kweli? Maanake haki haijafanyika. Lakini kuna jambo tutawaza juu ya huyo judge. Kuna mawazo tutakuwa nayo juu yake, tutasema huyu judge si mzuri, ni judge mbaya. Kwa sababu gani mbaya? Hajatenda haki kulingana na sheria. Amesamehe kweli, Amemwachilia yule bwana kweli, lakini huyu jaji ni mzuri? Si mzuri, maana hakutenda haki. Ni kweli kabisa kwamba wengine wetu tutaanza kudai madai mengine kwamba lazima kuna mkono wa nyuma umetembea. Kuna mkono wa nyuma umetembea. Amehongwa huyu bwana. Manake hangefanya hivi kama hangehongwa. Sasa anasema hivi, amnisikie. Uzuri wa Mungu unadai kwamba aadhibu kila dhambi inayofanyika. Hivyo jehanamu inawiana kisawasawa na wema wa Mungu. Kama ni Mungu mwema, lazima aeke watu jehanamu. Asipoweka watu jehanamu, huyo si Mungu mwema, Mungu mfisadi. Sasa hakuna kigezo, hakuna pahali pa kusimamia na kusema kwamba Mungu ni mwema, hatuwezi tukaadhibiwa vile ambavyo wahubiri wanasema. Maanake Mungu ni mzuri, uzuri wake ndio utatupeleka jehanamu. Je, adhabu ile inalingana na makosa? Nimeeleza habari, ni Mungu wa milele. Tumebaki na jambo moja la mwisho la kusema. Faida gani Mungu anaipata kwenye jehanamu? Inatimiza vipi malengo ya Mungu jehanamu? Inamtukuza Mungu kwa njia gani habari ya jehanamu? Unaelewa kwamba hatujazungumza jehanamu inakaa namna gani? Tutaeleza habari kwenye ujumbe wa sita. Hatujapeana maelezo ya jehanamu, watakayoona watu kule hatujapeana, yako mbele haya, lakini tunapeana mambo ya mwanzo. Kwanza kabisa, jehanamu itaonyesha waziwazi kwamba Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwenye rehema. Jehanamu itaonyesha ama itadhihirisha kwamba Mungu ni mwenye haki, tena Mungu ni wa rehema. Sifa hizi zote mbili za Mungu zitakuwa wazi, dhahiri shahiri jehanamu. Mungu ni mwenye haki kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na Mungu amepatiliza maasi. Ni Mungu mwenye haki. Tukirejea kwenye mfano wa yule hakimu, yule judge ambaye alimwacha mkosaji mkubwa akaenda kwa sababu ya wema wake, hakuonyesha wema katika kutenda vile, alionyesha dhuluma alionayo katika moyo wake. Sasa kinyume na hiyo, Mungu ataonyesha haki yake katika jehanamu. Kitabu cha Warumi mlango wa 9, Mtume Paulo kuanzia mstari wa 22 anasema Mungu kwa vyombo vya hasira ataonyesha haki yake. Kwa vyombo vya hasira Mungu ataonyesha haki yake. Ataonyesha kwamba mimi ni Mungu ninayefuata sheria, ninakubali sheria. Mungu asiyebadilika ataonyesha haki yake jehanamu. Lakini vile vile Mungu ataonyesha rehema na huruma iliyo nyingi. Juliet ambaye hakufaa kuwa mbinguni, alikuwa mwenye dhambi asiyefaa, anainuka kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo na kujificha ndani ya Yesu Kristo. Kama nilivyomwambia leo, Juliet yuko mbinguni, anafurahi, ameepuka jehanamu. Alafu Juliet atasema ya kwamba tazama uweza wangu umenileta hapa. Juliet atasema tazama hekima na akili yangu imenileta hapa. Hatasema tazama elimu yangu ya theolojia imenileta hapa. Hatasema matoleo yangu yamenileta hapa. Atasema shukuriwe Mungu mwenye rehema na neema, ambaye kama si yeye na huruma zake ningelikuwa kule wale wanaochomeka wako. Jehanamu Mungu ataonyesha haki, jehanamu Mungu ataonyesha huruma na rehema. Pasipo jehanamu haiwezekani Huruma gani? Ni pale ambapo mimi Eli nitakuwa ng'ambo ile ya pili katika kifua cha Ibrahimu, niangalie ng'ambo ile nyingine na nione wanaochomeka kwa moto wakao milele, nisikie habari ya uchungu wao, alafu nimgeukie Mungu wangu nianguke katika magoti yangu nikisema asante sana kwamba hukunipeleka pale. Rehema ya Mungu haiwezi kuonekana isipokuwa kuna jehanamu. Leo hatuoni uzuri wa mwangaza kukiwa na mwangaza, ila tuwaona uzuri wa mwangaza kukiwa na giza. Washa mshumaa uanze tembea nao pale, jua limewaka namna ile, utaona uzuri wa mshumaa au utaona uzuri wa mshumaa. Lakini palipo na giza, ukiwasha mshumaa unaona uzuri wa mshumaa. Rehema za Mungu zitaonekana, zitafurahiwa, zitashangiliwa kwa sababu ya jehanamu. Nasema Mtume ya kwamba katika vyombo vya hasira ataonyesha haki yake, kwenye vyombo vya huruma ataonyesha mapendo yake yasiyo na kifani. Jambo la pili, jehanamu itaonyesha wazi kwamba Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Hell will show that. Rebeka ataanguka kwenye magoti siku hiyo akisema, ushukuriwe Mungu wa mbinguni, wewe ambaye hudanganyi, ahadi zako ni kweli, katika Kristo ni ndio tena ni amina. Ukisema mwenye dhambi atafariki, Mungu ni kweli mwenye dhambi atafariki. Ukisema wanaomtumainia Yesu hawataaibika, ni kweli wanaomtumainia Yesu hawataaibika. Sisi tuliookoka, sisi tulioamini, sisi tulio na Mungu tutafurahi tukishangilia Mungu anayetunza ahadi zake. Lakini kutakuwa na watu wengine wanaojutia ukweli ule ule ambao sisi tuufurahia mbinguni. Watajuta wakisema, huyu Mungu kumbe hasemi uongo, huyu Mungu kumbe vitisho vyake si vya bure. Na katika kutamka vile jehanamu, wao pia watatukuza jina la Mungu. Tunaambia wanadamu, inama leo, abudu leo. Maanake usipoinama leo ukaabudu leo, iko siku utainamishwa na utaabudishwa. Utasifu pasipo hiari yako. Kwa hivyo mwenye hekima na apate kusifu leo, apate kuabudu leo, apate kuinama leo, apate kutumika leo. Namba tatu, jehanamu itaonyesha thamani ya Mungu. Jehanamu itaonyesha thamani ya Mungu, kwamba Mungu ni wa milele, ahadi zake ni za milele, adhabu zake ni za milele na hazina kipimo. Nimesikia watu, muniangalie vizuri, kuna watu wanasema nitazoea moto wa jehanamu. Kila kitu watu huzoea. Najua siku ya kwanza itakuwa ngumu, siku ya pili itakuwa ngumu, ya tatu itakuwa ngumu, wiki moja, lakini tukija kwenye mwezi wa kwanza, hapo mwezi wa pili nitakuwa nimezoea. Unaona, ndio maana tunachukia hizi nyimbo zinazoimbwa bila fikra. Jana kuna mmoja wetu kanisani alikuja kwangu ametunga nyimbo na ni nyimbo nzuri sana, akataka niangalie ujumbe ulio ndani. Nikafurahi. Nikamwambia ukifanya hivyo utaenda vizuri. Leo kuna waimbaji wanaimba nyimbo zisizo na maana, mzee tupa tupa. Haya, mzee tupa tupa ameenda jehanamu, kuna party. Kuna party jehanamu leo. Watu wanafurahi, sijui nini wanaimba, sijui wanawake wako kule, sijui wamevaa vizuri, juice, chapati, kuku. Hata alikwenda mbinguni akaona kila mtu anafanana, kuna boesha. Akasema nirejeshe kule jehanamu. Nilisema akili fupi. Mawazo duni. Ndugu yangu, watakapofika jehanamu, yule bwana katika Luka 16 hatuambiwi kulikuwa na party na barbecue ya nyama choma na wasichana warembo, hakuna. Pindi alipofariki, alipoamkia ng'ambo ya pili, kiu kilichomkuta ng'ambo ile. Hebu wazia kiu kile. Wewe umewahi kuwa na kiu? Kiu mpaka mtu aseme sitaki glass.
Watu mambo yanayofanyika hapa, tafadhali wasije. Hakuna party. Hivi leo sisi tuko kwenye kampeni gani? Hakuna kampeni. Habari ni moja, mwamini Yesu Kristo. Usipomwamini Yesu hakuna uchaguzi wa mara mbili, kuna jehanamu ya milele forever. Jehanamu ya milele na moto wa milele itakavyofanya watu wenyewe watasema Mungu mwenye uwezo wa kupeana uchungu wa namna hii ni Mungu ambaye hapimiki na mwingine. Jehanamu itatangaza thamani ya Mungu, itatangaza uwezo wa Mungu. Jehanamu itafanya kazi hiyo. Nilikwambia kila kinachoumbwa na Mungu kina sababu. Jambo la nne, jehanamu itadhihirisha waziwazi ya kwamba Mungu yuko juu ya kila mmoja. Jehanamu itadhihirisha waziwazi kwamba mtawala mwenye enzi ni Mungu wetu. Idi Amin atafahamu kwamba kumbe hakuwa Mungu, kuna Mungu. Adolf Hitler atatambua kumbe hakuwa Mungu, kuna Mungu anayeishi. Jean Bokassa atafahamu hakuwa yeye Mungu, palikuwa na Mungu mbinguni. Magaidi wa kujitoa mahanga waliodhani na uwezo juu ya maisha ya watu watafahamu kuna Mungu. Na yeye ambaye leo anatembeza pesa duniani akinunua wauaji waue watu wengine, wanasiasa wanaotembea wakiangamiza maisha ya watu wengine, wakinunua watu kwa pesa, watafahamu ya kwamba yupo Mungu aliye juu ya fedha, Mungu asiyehongeka. Hebu wazia jambo hili, yule fedhuli Adolf Hitler atakuwa jehanamu. Wazia ya kwamba Benito Mussolini, Leonid Brezhnev, hawa ni viongozi wa kiimla waliotawala dunia ni kama yao Idi Amin. Na hao viongozi tunaowaona Kenya hii wanaotembea kwa mahelikopta na pesa nyingi, wakinunua watu kama magunia ya makaa, hawa watu watakuwa jehanamu siku hiyo wakilia, ee Mungu, ee Mungu. Jehanamu itadhihirisha wazi ya kwamba aliye juu ya kila mtu ni Mungu. Hapa ndipo kuna wazo la kutafakari. Wengine tunadili na shetani, tunamwazia shetani kana kwamba ana nguvu sawa na Mungu. Oh, hivi leo tuko kwenye kampeni, Mungu na shetani wanafanya kampeni. Ruto na Raila wanafanya, Inua Mama na Embrace wanafanya kampeni. Maanake wanatoshana, wote ni wanadamu. Mungu hatoshani na shetani. Mungu alimuumba shetani. Katika jehanamu watu wataona waziwazi nani mwenye nguvu. Wakati Ibilisi naye pamoja na malaika wake watatupwa katika jehanamu ya milele. Namba 3, katika jehanamu Mungu ataonyesha jinsi gani mapendo yake yamekuwa kwa wale wanaomtumainia. His love. Wakati mwingine tunasoma kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hatuelewi, haituingii kwenye kichwa. Jehanamu, ukweli wa ule mstari utajitokeza. Mstari utang'aa kama jua la mchana, jua la utosini, kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. The love of God, the mercy of God. Namba 6, alafu nikisema ya 7 nitamaliza. Jehanamu itatetea ukweli. Jehanamu itatetea ukweli kwamba Mungu alijali mateso ya watu wake. God valued the suffering of his people.
Mungu alithamini, Mungu alijali mateso ya watu wake. Unaona, maandiko yanazungumza katika Matendo ya Mitume 14, inasema kupitia kwa tabu nyingi, kupitia kwa shida nyingi tutarithi ufalme wa Mungu. Anasema mwandishi mmoja anaitwa C.H. Spurgeon, naye akasema tutaingia mbinguni kana kama kwa ngozi ya meno yetu. Ni lugha ya usemi. Tutaingia ni kana kwamba kwa ngozi ya meno yetu. Ni kama kusema tutaingia baada ya kusukuma sana, tulijinyima sana. Tutakapowaona wakichomeka jehanamu, tutasema asante Mungu kwa kutupatia uvumilivu kipindi kile. Asante manake nilitamani nihongane kama wanavyohongana, lakini ulinitunza katika umaskini wangu, ulinitunza, ulinitunza. Nilitamani nifanye raha na anasa walivyofanya, kwa sababu walikuwa wasichana wadogo wenye rika ya kufanya anasa. Mungu ulinitunza, you kept me. Na utasikia habari hilo ukiambiwa, karibu tenda kazi mwema, ingia katika ujira ulioandaliwa na babako. Wakati ule kutakuwa na shangwe katika moyo wako. You see, God will vindicate the suffering of his people. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 anasema mateso ya muda huu, mateso haya ya muda hayawezi kulinganishwa na utukufu utakaofunuliwa. Inatutengezea, anasema, uzito mkuu wa utukufu. Mstari wa 18, tusipoangalia mambo yanayoonekana bali yasiyoonekana, maana yanayoonekana ni ya muda, yasiyoonekana ni ya milele. Sasa mteule aliyemwamini Yesu atakumbuka mateso aliyoteseka na shida alizopata, na atasema na kushukuru Mungu. Wajua, tumeambiwa habari za tajiri kwenye Luka 16 alivyokuwa anateseka na kulia na kusaga meno. Hatukuambiwa habari za Lazaro. Tunaambiwa alikaa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Lakini tungeambiwa habari ya yule Lazaro, tungeambiwa vile alikuwa na shukurani. Mungu, umbo walilambalamba vidonda vyangu tukiwa kule, na kushukuru kwa sababu hiyo. Mungu, sikuwa na chakula cha kunitosha chakula, na yule alikuwa na asante kwa mapito yale, maana leo nimeingia kwenye raha ya milele. Jehanamu itadhihirisha kwamba Mungu alijali mateso ya watu wake. Ngoja. Namba 7. Namalizia. Jehanamu itatupatia hesabu kamili ya alichokifanya Kristo katika msalaba. Now listen. Sikia kwa makini. Hatujaona thamani, hatujajua hesabu yaliyofanyika katika mti wa Golgotha, hatujajua ile hesabu. Hata mimi mhubiri leo naongea nawe, nimesoma Biblia miaka mingi, lakini bado haijaniingia ile hesabu. Jehanamu itatufunulia kile kitabu vizuri, tutaona ile thamani. Kile kilichomfanya Bwana wetu akaweze kulipa gharama ya umilele wa mateso ni kitu ambacho kilikuwa na uchungu wa thamani ya milele. Hiyo wewe huwezi kuelewa, siwezi kuelewa, maana sisi ni viumbe vya muda. Habari hiyo tuweza kuhubiri tu kwa kitabu na karatasi, haingii kwenye kichwa. Jehanamu itatangaza. Tutakapoona watu wakiungua, kulia na kusaga meno katika jehanamu, tutasema ha, ndio maana Yesu alikufa alivyokufa. Hii ndio maana ya misumari ya inchi 6 kuingia kwenye viganja vya mikono yake. Hii ndio maana ya mkuki kuingia kwenye ubavu wake. Hii ndio maana alipiga kelele akilia, ah, baba yangu, mbona umeniacha?
Ule hesabu hiyo tutaipata. Leo Selemani tuhubiri, lakini hesabu hiyo bado hatuna. Tuhubiri kulingana na ufunuo tulionao katika maandiko, saa nyingine ni nzuri lakini haitoshi. Jehanamu itafunua thamani ya kweli ya kifo cha Yesu, the true worth the sacrifice of Christ will become revealed. So Mungu ana malengo na jehanamu. Jehanamu ina kazi kubwa sana. Itatuonyesha mambo haya saba ambayo nimeyatamka masikioni mwako. Yote yataelekea kusema Mungu uhimidiwe milele, wewe uliyemuosha Mama Rubai kwa damu ya thamani, ukamwingiza miongoni mwa watakatifu, miongoni mwa wateule. Ushukuriwe wewe milele na milele. Mama huyo atainama usiku na mchana pasipo kukoma, kwa sababu akiona jehanamu itamkumbusha sadaka aliyoitoa Yesu ya kumfikisha pale alipofika. Hell will be very useful in the hands of God. Sasa tufanye nini? Jambo la kwanza, tuwe na mawazo ya sawa sawa. Tuwe na mawazo ya sawa sawa. Hivi sasa kuna wengine wetu ambao wanasema nimeokoka na muamini Kristo Yesu, nina hakika ya uzima wa milele, ninajua nikifunga macho katika maisha haya nitayafungua mbele za kiti cha enzi, nitachukuliwa kwenye kifua cha Ibrahimu, nitapelekwa mbele yake. Yule mtu wa namna hii aliye na hakika ya namna hii, ibada yake ni tofauti. Yule ibada yake ni tofauti, ibada yake ni tofauti, anavyoimba ni tofauti. Anaposikia ya kwamba nitwae hivi nilivyo, akiimba utamuona macho yake yakionyesha kwamba anajua Bwana amemtoa kama alivyo. Si damu ya nyama iliyomwagika iwezayo kuondoa dhambi za wakosa. Yeye Bwana Yesu Mwokozi wa kweli, tumsifu siku zote, maana tumepata wokovu. Ndio lugha ya mtu kama huyu. Na ibada ya kweli, true worship, comes from the heart. Hataki vitu vingi, anataka kumwabudu Bwana. Lakini kunaye mtu wa pili ambaye hajamwamini Yesu. Wewe nao ufikirie namna gani? Naomba ufikirie ya kwamba hapa ndipo pametengewa watu ambao hawajamwamini Yesu kikweli, watu ambao wameshika dini teketeke, dini legevu. Dini ni kama bagi uliobeba. Ulipokuja ulibeba bagi. Utakapokwenda nyumbani utachukua bagi ile uitupe kwenye kitanda ama utupe kwenye meza ama utupe juu ya kabati, alafu utaenda shughuli zako za biashara. Dini kwa watu kama wale ni namna ile. Leo ni mtu wa dini, leo anapendeza, anatuangalia, anaabudu nasi. Akiondoka hapo mape si Kristo. Ogopa. Ogopa. Ujumbe wa sita nitakueleza ya kwamba watu watafikiria nafasi walizokuwa nazo. Sauti za wahubiri zitachezwa kwenye akili yako, filamu itakimbia kwenye akili yako, na utasema nilisikia habari hii, lakini nilikuwa nafukuzana na raha ya dunia hii, wanafukuzana na mali na jina kubwa, sifa ya wanadamu. Ogopa, ogopa. Lakini mbali na kuogopa, ndugu mpenzi, imeandikwa ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie. Anyone, pastor, deacon, mwimbaji, mama, mzee, mtoto, msichana, mvulana, anyone, yeyote amwaminie asipotee. Ukiwa ni mtoto mdogo unaisikia sauti hii, wewe pia ni mwenye dhambi.
Utakuja kwenye hukumu ya Mungu. Children, watoto mnisikie, trust Jesus. Wekeni imani yenu katika Kristo Yesu. Jehanamu ya milele inakuja. Ingawa itatutesa sisi sio muamini Yesu, itamtukuza Mungu kwa njia hizo saba nilizosema. Mungu hana hasara. Mungu hana hasara katika swala la jehanamu. Hasara tunayo sisi. Unafikiriaje habari hii? Kunao wanaotaka kutubu, kunao wanaosema kwamba nimeishi maisha ya Ukristo yasiyo na mwelekeo. Pasta, ni kweli kabisa. Unapozungumza nahisi ni mimi, nahisi ni mimi. Ukristo wangu ni kubahatisha. Wakati mwingine nikisikia mkiongea namna hii, nasikia ni hamu hiyo kanisa, maana habari hii inavunja moyo. Pastor, mimi ni mtu wa namna hii. Ndio nakwambia ipo nafasi ya kumlilia Yesu. Cry to him. Mlilie Bwana wetu, anasikia. Imeandikwa kwamba kila aliitaye jina la Bwana wetu ataokolewa. Everyone who calls on his name will be saved. Tusimame tumalize ibada hii.